Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe ya 11 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023, ikiwa ni mwaka A wa kanisa. Neno la Mungu siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya pili aya ya 14 mpaka ya 18, huku Injili ikitoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 29 mpaka 39. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Siku ile Yesu alipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohane. Naye mkwewe Simoni, mama mkwe wake, alikuwa kitandani hawezi oma. Na mara wakamwambia habari zake, akamkaribia akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa wawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata. Nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akahubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Wazo kuu linalojitokeza katika masomo yetu ya leo ni ushuhuda wa imani. Injili ya Marko imeandikwa kabla ya mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa kwa Kristu. Kwa kadri ya mafundisho ya kanisa la kwanza, yasadikika kuwa injili hii iliandikwa mjini Roma mnamo mwaka wa 64 baada ya Kristu. Kipindi hicho kanisa la mwanzo lilikumbwa na mateso na madhulumu kutoka kwa watawala wa dola ya Kirumi, kuanzia kwa mtawala Nero na wengine. Matokeo yake ilikuwa ni kuuawa kwa Wakristo, kufungwa, kuteswa vikali na wengine kuhamishiwa uhamishoni. Hali ya kanisa la kwanza liligubikwa na hofu pamoja na huzuni kubwa. Hivyo Mtakatifu Marko anaandika injili hii kwa Wakristo ambao walikuwa kwenye kipindi hiki kigumu cha mateso, akiwahimiza zaidi kuhusu imani yao juu ya Kristo na ukweli wa msalaba. Kipindi hiki cha mateso, baadhi ya Wakristo walianza kukata tamaa kutoa ushuhuda wa maisha yao ya kiimani. Wengine walikana imani yao ili kujiepusha na magumu ya kipindi hicho. Mtakatifu Marko Mwinjili anawakumbusha na kuandikia ya kuwa Bwana wao ni Kristo Masia, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuja kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Marko Mwinjili anaendelea kuwakumbusha Wakristo wao, lakini anatukumbusha na sisi pia ya kwamba Kristo alihubiri habari njema na kudhihirisha umungu wake kwa matendo ya ajabu, ikiwemo miujiza mbalimbali aliyoitenda, kama vile tuliosikia katika injili hii, akimponya mama mkwe wa Petro aliyekuwa hawezi oma kwa kumshika mkono tu na homa ikamwacha. Hii inadhihirisha upendo wa Mungu kwa watu wake, wale wenye imani kwa mwanaye, wenye kusadiki na kushika mafundisho yake, hao Mwenyezi Mungu wainue kutoka katika tabu zao zote. Mwinjili Marko vile vile anaendelea kutukumbusha kwamba Kristo si kama mwalimu ambaye alifundisha jinsi ya kusali pekee, bali alionyesha mfano ambao tunapaswa kufuata siku zote za maisha yetu hapa duniani, nao ni maisha ya sala. Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akasali huko. Katika kuhimiza fundisho hilo, Mwinjili Marko anamuonyesha Kristo pia akienda huku na huku katika masinagogi na nchi yote ya Galilaya, akihubiri neno la Mungu lenye kuleta uzima na amani. Hivyo basi, ndugu zangu katika Kristo, tuna mambo matatu makubwa ambayo tunaojifunza kutoka katika maandiko haya matakatifu katika injili ya leo. Mosi, tunajifunza kuhusu uthabiti wa imani. Imani kwa Mungu mmoja katika nafsi tatu. Imani kwa Mkristo ni kama pumzi ya uzima kwa mwanadamu. Mkristo asiyekuwa na pumzio ya uzima ndani ya nafsi yake hana uhai tena, hivyo amekwisha kufa kiroho hata kama yu hai kimwili. Lakini Mkristo mwenye pumzi hiyo thabiti ndani ya nafsi yake anahesabika ya kuwa yu hai. Hivyo basi tunapaswa kuwa na imani thabiti kwa yale ambayo yanatuletea uzima wa milele, yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kuyafunulia kwetu, yale ambayo ni kiini cha imani yetu. Imani yetu kwa Kristo ijidhihirishe kwa njia ya matendo, kwa njia ya uvumilivu wetu pamoja na Kristo katika shida mbalimbali. Pili, mwinjili anawakemea zaidi Wakristo ambao wanaupenda Ukristo kwa maneno, lakini hawaupendi msalaba wa Kristo kwa matendo. Ni jambo la kujifunza kwetu. Sisi wengi wetu hatupende kuteseka pamoja na Kristo, hatupende kujitesa wala kuitisha miili yetu ili iweze kuvumilia mateso pamoja na Kristo kwa manufaa ya kiroho ili tuweze kupata uzima wa milele. Hatupendi kushiriki katika sala kwa muda mrefu, hatupendi kufunga, hatupendi kusikia habari njema, hatupendi kusamehe wengine, hatupendi kuishi kwa upendo na kadhalika. Lakini tunajipofusha kwa kupenda sana anasa, tafrija, starehe, dhambi na raha ambazo hazina msaada wowote katika maisha yetu ya kiroho na hivyo kupelekea kumsahau Mwenyezi Mungu. Tatu, ni ajabu kuona baadhi ya Kristo akimtafuta kwa nguvu Kristo mtenda miujiza na kumkataa Kristo mkombozi, Kristo mwenye kutajirisha watu na si aliyetuahidia uzima wa milele kwa wale walio maskini wa kiroho. Wakimtafuta zaidi Kristo aliyetenda miujiza pekee, si aliyehubiri kuhusu toba na ufalme wa mbinguni. Wakimtafuta zaidi Kristo tutakayemlazimisha atende yale tunayoyataka sisi, wala si sisi kutenda yale yaliyofundishwa na yeye. Ndugu zangu, tumwendee Kristo kwa moyo wa toba na unyenyekevu, naye atatunyanyua kutoka katika chuki, upotevu wa dhambi na kutufanya tuwe upya wana wa Mungu. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Simon John Mugabe wa Jimbo Katoliki la Geita, mwaka wa 4 wa Teolojia, Seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.